Futa.
Ndio zile dharau.
Dharau zinaku. Sasa kwa hiyo inawezekana Saido, lakini kwenye eneo taarifa iliyotolewa mwisho wa siku inabidi tumseme Saido, kwa sababu kama ukulala kambini ukaja asubuhi, hiyo huwezi kuentertain kwamba umemaliza, ni kwamba ni utovu wa nidhamu.
Yeah.
Kampista, kuna kitu takiwa tukiweke wazi. Kinachoendelea hapo kwa hao wachezaji ni swala moja tu la utovu wa nidhamu, kwa mujibu wa maelezo ya Haji Manara.
Wa nidhamu. Sasa kwa mchezaji, kwa sababu unajua wachezaji huwa wanapigwa pini kwenye eneo hili.
Point yangu ni kwamba yeah.
Kwa mfano kwenye ngoja ngoja kabla hujaenda mbali. Napitia kwenye IG ya Saido.
Okay. Ndio.
Jua wachezaji wakati mwingine wanakutana wakati mgumu kuzungumza hata na vyombo vya habari, unakuwa hawapati nafasi.
Ni kweli.
Yeye kaandika uongo anasema hivi, uongo hutembea kwa kasi, ukweli huchelewa kufika.
Hiyo ya leo.
Oh, ingia twende live na maisha, ingia hadi nani hapo.
Uongo.
Saido kwenye IG yake, labda isiwe yake.
Yaani IG kwa wale ndugu zangu, IG ni Instagram. Instagram ya Saido. Twende.
Twende na live na maisha.
Amin, nakusikiliza kwanza wewe huku nikiwa naweka mambo sawa.
Kiongozi.
Uongo
Uongo hutembea kwa kasi, ukweli huchelewa kufika.
kuchelewa kufika.
Kamwe sitoruhusu mtu yoyote kuchafua jina langu. Baada ya mechi nitaongea. Najua umuhimu wa mechi ya Jumamosi. Kwa nguvu za Allah tutapata ushindi. Afu kamalizia naipenda Yanga. Anaitwa Saidoo Ntibazonkiza Antibiotic Godfather from Bujumbura. Live na maisha, umeingia hapo Kasuga au umechelewa, umepitwa na muda? Ngoma toka usiku hiyo imewekwa hiyo.
Sasa Kampista.
Sasa ndo nasema kwamba kuna wakati kwenye taarifa tulionayo tunapaswa kuzungumzia kukemea ishu ya utovu wa nidhamu, lakini kwa upande wa wachezaji kuna wakati wana ishu zao na vilabu huwa zinaibukaga, lakini ukiangalia kwa upande wa hii ishu haianguki tu kwa Saido peke yake, kuja kuambatana na Dickson Ambundo ambaye hatujui ishu zake na yeye ni zipi, inaanza kutia mashaka kwa wachezaji.
Ya. Ni kweli. Ndio. Ambundo.